Nimezungumza na Phelisters Wegesa, yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Tsinghua, moja ya chuo bora nchini humo, kufahamu mfumo mpya wa kufundisha wa mtandaoni kwa wanafunzi uliotambulishwa kwao kutokana na virusi vya Corona.
Ni kwamba kuna application ambayo inatumika sana China ambayo inajulikana kama WeChat. Kwa hiyo unapokuja hapa China lazima uwe na hiyo application inaitwa WeChat. Kupitia mtandao wa WeChat, tuna mtandao ambao chuo kimetoa kwa ajili ya masomo ya online ambao unaitwa Rain Classroom, na pia kuna mtandao mwingine unaitwa Zoom na mwingine wa tatu ni Tencent. Kwa hiyo inatakiwa kwamba mwanafunzi anatakiwa awe na WeChat aweze kuweza kuidownload hii mitandao ambayo mojawapo ni Zoom na Tencent, na wakati wa masomo lazima angalau application mbili ziwe zinafanya kazi ili kuwe na backup. Ina maana kwamba mmoja ukigoma, huu mwingine unafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa kwenye masomo ya online lazima kompyuta yako iwe inafanya kazi na vile vile simu yako inafanya kazi. Kwa hiyo mtandao unafanya kazi vizuri, na lazima uwe na internet au wifi ambayo inafanya kazi vizuri ili uweze kuwasiliana na wenzako, kuwaona kwenye video, sauti yako iwe nzuri. Na wakati mwalimu akifundisha, video huwa zimewashwa na sauti za wanafunzi zimezimwa, na mwalimu anaweza akafundisha tu kama vile unaweza ukaona darasani wanavyofundisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza kwa muda mfupi na tumeweza kukifanya na tunasoma kama kawaida.
Haijatokea changamoto ya namna yoyote ile kwamba mwanafunzi yuko katika taifa fulani na hawezi kupata hiyo mitandao ambayo inapaswa kutumika?
Hapana, kwa darasa letu sisi na chuo chetu cha Tsinghua University hakuna mwanafunzi amepata tatizo na wote tumeweza kuhudhuria vipindi, japokuwa kumekuwa labda na hitilafu kidogo, labda kwa sababu yuko nchi nyingine, mtandao unaweza ukasumbua kidogo, akatoka nje kidogo, alafu akarudi baada ya muda mfupi.
Corona bado ni tishio kubwa sana. Mmetaarifiwa mtasoma kwa mfumo huo wa mtandao hadi lini?
Ndiyo. Hatujaambiwa muda mwafaka, lakini tumeambiwa kwamba matumaini ni makubwa. Serikali ya China inatumia kweli jitihada kubwa sana kuweza kupigana na ugonjwa wa Corona. Kwa hiyo ni matumaini yangu hata mimi kama mwanafunzi kwamba jitihada tunaziona na tunatarajia kwamba kweli tutarudi katika hali ya kawaida hivi karibuni.
Katika darasa lenu kuna mwanafunzi ambaye ni wa Tanzania, mko naye pamoja?
Hapana, niko peke yangu.
Aha, sasa
Niko peke yangu, ndio.
Okay, tunajua kwamba bado China kwa ujumla kuna marufuku ya mikusanyiko.
Ndio.
Unaweza ukatupa hali halisi ya mitaa ikoje kwa hivi sasa?
Ndio. Watu wameambiwa wachukue tahadhari, waende tu au watoke nje tu pale inapobidi, lakini kama hauna haja ya kutoka basi ukae ndani. Na kwa wanafunzi kwa mfano, mahitaji yote yako ndani, na hasa vyuo vyetu vimeweka masharti kwamba utakapotaka kwenda nje ya chuo, ina maana kupita nje ya geti, kuna utaratibu, lazima uandike barua kuomba ruhusa kutoka nje. Kwa hiyo ni kwamba taratibu ni zile zile, tunachukua tahadhari. Hakikisha uendi kwenye mikusanyiko ya watu, unakaa ndani. Mahitaji ambayo kweli hayawezi kupatikana chuoni, basi unawasiliana na mwalimu, mwalimu anatafuta utaratibu, na hivyo vitu ambavyo unavihitaji vitaletwa kwako hapo ulipo. Kwa kweli nashukuru sana, sisi Watanzania tumeubeba Utanzania wetu ule wa upendo, wa kujuliana hali, wa kuambiana kwamba jamani, umeamkaje, mnaendeleaje. Nafikiri hakuna taharuki yoyote, kila mtu yuko vizuri, watu tunajuliana hali kwenye jumuiya yetu, na kweli tumepata ushirikiano mkubwa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini China. Umekuwa karibu sana kufuatilia wanafunzi wanaendeleaje kupitia shirikisho letu.